Simuachi Yesu. Ae.
Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae.
Ae, simuachi Yesu. Ae, simuachi Yesu. Hata iweje, simuachi Yesu. Hata iweje, simuachi Yesu. Ae.
Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae.
Ae, simuachi Yesu. Ae, simuachi Yesu. Hata iweje, simuachi Yesu. Hata iweje mimi simuachi Yesu. Ae.
Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae.
Ae, simuachi Yesu. Ae, simuachi Yesu. Hata iweje mimi simuachi Yesu. Hata iweje mimi simuachi Yesu. Ae.
Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae. Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae. Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae. Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae. Ae, simwachi Yesu. Ae, simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Hata iweje mimi simwachi Yesu. Ae.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Si udansie Mungu wako. Mdansie na style yenye unapenda wewe.
Wako, Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako,
Sifa ni zako, timiza ahadi. Sifa ni zako,
Bwana wa mabwana.
Oh, Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Oh, Bwana wa mabwana, utukufu ni wako. Inua mkono wako, mwambie utukufu ni wako. Oh, Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Oh, Bwana wa uwezo, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Oh, Bwana wa uzima, utukufu ni wako.
Bwana wa
Haleluya, anasemanga
Ni muweza yote kweli, haleluya numbawe.
Anasemanga haleluya,
Ni muweza yote kweli, haleluya numbawe.
Anasemanga
Ni muweza yote kweli, haleluya numbawe.
Nako kuruka tunaruka, nako kuruka tunaruka, kuruka tunaruka, nako kuruka tunaruka, Mchezaji wa kinanda nipatie ile basi naenda. Tiriri, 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 sikiza. Ningependa ukaweza kubarikiwa kama jinsi ninavyobarikiwa. Haleluya. Yeah. Tumwambie aweze kubarikiwa. Haleluya. Yeah. Ubarikiwe mpaka washangae. Twende wote.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Ubarikiwe.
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 Mpaka washangae.
Tunashuka kwa pasta wetu tumwambie aweze kubarikiwa. Haleluya. Ubarikiwe.
Mpaka washangae.
Haleluya, ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Kwa Mungu wetu tumwambie aweze kubarikiwa.
Mpaka washangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Tunaenda kwa Pastor Morris aweze kubarikiwa.
Mpaka washangae.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe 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 mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Ubarikiwe mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Wabarikiwe mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Wabarikiwe mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Wabarikiwe mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Mpaka washangae.
Wabarikiwe.
Wabarikiwe mpaka
Na sisi zote sasa tubarikiwe mpaka tushangae. Tubarikiwe.
Tubarikiwe mpaka tushangae.
Haleluya. Nibarikiwe.
Tubarikiwe mpaka tushangae.
Nibarikiwe. Nibarikiwe.
Nibarikiwe mpaka tushangae.
Haleluya. Nibarikiwe.
Nibarikiwe mpaka tushangae.
Nibarikiwe.
Nibarikiwe mpaka tushangae.
Na kuruka tunaruka.
Mpaka kwa neema.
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 Na kucheka tunacheka.
Mpaka kwa neema.
Kucheka tunacheka.
Mpaka kwa neema.
Haleluya. Na kucheka tunacheka.
Mpaka kwa neema.
Kucheka tunacheka.
Mpaka kwa neema.
Lift Jesus higher.
Higher.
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 Lift Jesus higher. Come on. Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher. There is the anointing of God in this house. Make sure you participate in what we are doing. Hallelujah. Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus Kwa Bwana, wacha aone sifa za moyo wako. Haye, Bwana ni wa uzima, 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 Bwana ni wa uzima. Uzima unaingia ndani yako mpe. Bwana ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Bwana ni wa uzima. Wale waliokuwa wamedhoofika sasa tunapata uzima. Uzima wa Bwana unashuka, unashuka. Bwana ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima. Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe umepona, twaimba tumepona, kiroho tumepona, kiafya tumepona, huduma imepona, huduma imepona, tuimbe tumepona, tuseme umepona. I want to tell you something. Wakati tunaimba mbele za Bwana, sio kupitisha muda tu na sio kufuata mdundo peke yake, lakini Roho wa Bwana anachanganyikana na sifa zetu, anachanganyikana na sauti zetu, anachanganyikana na maneno yetu, anatimiza jambo, anatimiza jambo. Wakati tunasema tumepona, tunathibitisha kweli tumepona. Hai, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona. Haijalishi ulikuwa unaona nini, haijalishi hali yako ilikuwa ngumu aje, haijalishi ulikuwa unaona giza, haijalishi mambo yako yalikuwa yamekauka, haijalishi yanga ilikuwa imekauka, haijalishi yanga ilikuwa imekauka. Anapoingia Yesu mwana wa Mungu inapo, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, shetaka tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona. Endelea kuimba tu, tuimbe tumepona, twaimba tumepona. Uwepo wa Bwana unashuka hapa, uponyaji wa Bwana unatembea, uzima wa Bwana unatembea, neema ya Bwana inashuka kwa wingi, uweza wa Bwana unashuka kwa wingi, utukufu wa Bwana unakushukia. Tuimbe tumepona, kwa nguvu tumepona, tuimbe tumepona. Pokea ushindi kwa Yesu tumepona, jamii zimepona, watoto wamepona. Huu ni unabii, watoto wamepona, wame zetu wamepona, wake zetu wamepona. Ni unabii, watoto wamepona, useme wamepona. Tunapoimba, angalia jambo ambalo limekuwa limesimama mbele yako kama Zerubabeli, alafu litabirie, uliambie si Kwa uweza, sio kwa nguvu, sio kwa uweza, sio kwa misuli, bali ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana, ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana, ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Anza kufungua kinywa na utabiri, sema nimepona. Oh, sema nimepona. Baba, baba, baba. Kuna wengi wetu tumeng'ang'ana kihuduma, lakini kwa neema ya Bwana tumefunguliwa, lakini kwa neema ya Bwana tumefunguliwa. Hiyo minyororo ya shida imeanguka, hiyo minyororo ya giza imekatika. Sema, hiyo minyororo ya giza imekatika. Ona hivyo vifungo vya giza vimekatika. Twaimba tumepona. Twaimba tumepona. Twaimba tu washindi. Kwa jina la Yesu tu washindi Baba. Kwa Roho wa Bwana tu washindi. Kwa mkono wa Bwana tu washindi. Mkono wa Bwana unakuja juu yako. The hand of God. Tumeshinda Baba. Kwa jina la Yesu tumeshinda Baba. Neema ya kushinda inashuka leo. Ipokee katika jina la Yesu. Oh, tuimbe tumeshinda. Tuimbe tumepanda. Tuimbe tumepanda. Tuimbe tumetoka. Tuimbe tumetoka. Kwa giza tumetoka. Kwa shida tumetoka. Ndani ya shimo tumetoka. Na giza na utelezi tumetoka. Kwa jina la Yesu tumetoka. Twaimba tumetoka. Twaimba tumetoka. Twaimba tumepanda. Nasema ni mshindi. Naimba ni mshindi. Siwezi kushindwa mie Baba. Siwezi kushindwa mie Baba. Naona mkono wa Bwana juu yangu we. Nasikia mafuta ya Bwana yanashuka. Nasikia mafuta ya Bwana yanashuka. Nasikia uwepo wa Bwana unashuka. Inua mikono yako. Nasikia uwepo wa Bwana unashuka. Unashuka juu ya watoto, unashuka. Unashuka juu ya kijana, unashuka. Unashuka juu ya mama, unashuka. Huyo malaika wa Bwana anatembea. Huyo malaika wa Bwana anatembea. Kashatakaba. Anatembea, anatembea sasa. Na Roho wa Bwana anatembea mahali hapa. Tuimbe tu washindi. Hai. Tuimbe tu washindi. Hai. Tuimbe tu washindi Baba. The power of God to take you out this year. The power of God to take you out this year. Why don't you catch it? Why don't you catch it? Somebody, somebody, somebody. Take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it. Ichukue katika jina la Yesu. Makashatarada baba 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 baba. Rekatarana mashandarada babo. Zikataka bataka. Oh my God. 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 The purpose of the anointing is to break the yoke.
The purpose of God's anointing is to break every yoke. No yoke is too hard before the anointing of God. Kama vile hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna kifungo kigumu mbele ya upako wa Bwana, hakuna nira ngumu palipo uwepo wa Bwana, hapana nira ngumu palipo mkono wa Bwana. Kwani ni nani huyu atembeaye katikati ya moto, atembeaye katikati ya moto, atembeaye katikati ya moto? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ingia kwake, jifungue kwake. Shatakapakata, jifungue kwake, jifungue kwake mpendwa, jiachilie kwake, jiachilie kwake. Huyu anakuinua, huyu anakuinua, huyu anakuinua, huyu anakuinua. Kwani ni jambo lipi hilo asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo asiloliweza Bwana? Ashatakapakata. Haya. Ni jambo lipi hilo lililo ngumu mbele za Bwana? Ni jambo lipi hilo asiloliweza Bwana? Ninakuuliza jioni ya leo, kwani ni nini hiyo asiyoiweza Bwana? Suiangalie na uipeane kwa Bwana, suiangalie na uirushe kwa Bwana, alafu uone kama anadanganya. Yeye sio mwanadamu adanganye, wala mwana wa mwanadamu anene uongo. Kama aliahidi lazima atatimiza. Haijalishi vita, haijalishi mvua, haijalishi jangwa, haijalishi ukame, haijalishi majira, haijalishi muda, wakati wake ukifika, anasema maono yanangoja tu wakati wa kutimia. For the wish awaited his time. He who promised is faithful. He will do it. Ha! Oh, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? My God, Baba, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo liangalie tu. Yeah. Oh, kwa nini jambo lipi hilo asiloliweza Bwana? Aye. Nauliza, kwani ni jambo gani? Lipi hilo? Lipi hilo? Hakuna hata limoja. Hai, kwa nini jambo
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus.
lipi hilo?
We welcome your presence in this place.
Yes.
We welcome your presence in the mighty name of Jesus Christ. We welcome your presence in this place, dear Lord. We welcome your presence in this place. If you are seated, you can just stand by your feet as we prepare to hear the word of the Lord. And the Bible says that at the mention of the name Jesus, every knee shall bow.
And therefore, I want to tell you that every knee at the mention of the name Jesus, it shall bow. If it is to worship him, it shall bow. And if it is for these knees to be destroyed, it shall bow in the mighty name of Jesus. Poverty has knees. Witchcraft and sorcery has knees. Anything, any circumstance in your life has knees. Therefore mention the name of the Lord Jesus and tell him, let all those knees bow in the mighty name of Jesus Christ. Kila magoti yatainama na kumsujudu Bwana. Hivyo tunatangaza kila situation in our lives that does not glorify God, let it bow now in the mighty name of Jesus Christ. Yawe ni magonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni uchawi na uganga, iwe ni limitation, iwe ni delay in our lives, let it bow by the mention of this name Jesus. And Lord, let our lives glorify you in the mighty name of Jesus Christ. Wacha maisha yetu Baba yadhihirishe utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Wacha maisha yetu Baba yadhihirishe utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Wacha huduma hii idhihirishe utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Wacha kila mmoja aliye mahali hapa Baba, tumia maisha yake kudhihirisha uwepo wako, kudhihirisha nguvu zako, kudhihirisha rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Let every knee in our lives bow in the mighty name of Jesus Christ by the mention of your name, in the mighty name of Jesus Christ. Hatutakuwa wa kuchekwa, lakini maisha yetu Baba yatadhihirisha utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Hatutakuwa wa kuchekwa, ila maisha yetu yatadhihirisha utukufu. Ambia Bwana afanye maisha yako yadhihirishe utukufu wake siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana maisha yako yadhihirishe utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Mwambie akuweke katika laini zake mwenyewe katika jina la Yesu, ili maisha yako yapate kudhihirisha nguvu zake, uwepo wake, uweza wake katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba he is a man of war and that is his name, and let God fight all your battles. Let God fight all our battles in the mighty name of Jesus Christ. Sisi tu ni kuliita jina lake, naye anaingia vitani kupigana vita vyetu katika jina la Yesu. I declare whoever has been limited, let those limitations break, let those chains break in the mighty name of Jesus, and enter into your ordination in the mighty name of Jesus. Enter into your ordination this morning. Enter into your ordination. Let the Lord break every limitation. Whatever has been limiting you, whatever that has been binding you, let the Lord break those chains now and enter into your ordination in the mighty name of Jesus. If you are a business person, enter into that arena of business in the mighty name of Jesus. If it is in the corporate world, I open those doors in the mighty name of Jesus. If it is in the ministry, I open those doors of ministry in the mighty name of Jesus. Na tunaomba katika Kitengela huduma hii ikapate kupenya katika jina la Yesu. Kila kizuizi katika ulimwengu wa anga tunakishusha sasa katika jina la Yesu. Whatever has been limiting this ministry, we break those chains in the mighty name of Jesus. If it is in the world of academia, I command you to enter into that field in the mighty name of Jesus. Whatever that has been limiting you from entering into that field, I break those chains. I open those doors in the mighty name of Jesus. Let the Lord prepare your way in the mighty name of Jesus to be victorious in the academic world. Take that mountain, conquer that mountain in the mighty name of Jesus. As we bring every limitations down, whatever has been binding in the mighty name of Jesus, at the mention of his name Jesus, let it bow in the mighty name of Jesus.
Tunatangaza ya kwamba hakuna yule atakayezunguka zunguka bila kujua nafasi yake katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba siku ya leo tufungue macho, tufungue macho kuona njia ulizoziandaa ni kwa ajili ya maisha yetu. Tuone njia ulizoziandaa, tuone njia za huduma hii, tuone njia za maisha yetu katika jina la Yesu. Let every person enter into his prophetic ordination in the mighty name of Jesus Christ. Whatever has been the limitation, we bring it down in the mighty name of Jesus. Every veil that has been covering our faces, we command that veil, wacha na iraruke na macho yetu yawe wazi kuona kule Baba unakotuambia tuingie katika jina la Yesu. Tunaomba na hata kushukuru. And let us give a good amen unto our Lord Jesus. Shout amen. Shout amen. Shout amen. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. We thank God this day kwa sababu ya neema na rehema zake. Thank you so much, praise and worship team, for an excellent work that you have done before your maker. May he continue lifting you for his glory. And the part that you need to do, may you keep on doing it for the glory of God. Hallelujah. Ni wangapi wako tayari kusikia neno la Bwana siku ya leo? Hebu nione tu kwa mkono wako, kwa mkono wako, kwa mkono wako. Hallelujah. Do you love our pastor? Do you love this ministry? Hallelujah. Do you really love this ministry? Do you really love the pastors that God has placed to shepherd you? You know, the Bible says that I will give you. We can come down to our seat. Nitawaambia tukisimama. Na pia tunaweza weka off, itaingia wakati ile mchungaji atasimama. You know, the Lord has, in the book of Jeremiah, the Bible says,